Habari kubwa mnajua itakuwaje? Kwa kuhisi itakuwa ni ipi?
Sasa itakuwa nini leo na wewe?
Itakuwa hiyo ambayo leo inazungumzwa.
Mbona unataka kutufanyia hivyo?
Wao wameandika njooni muone show. Ehe.
Au ni Yanga bila shaka.
Ehe, na maandishi yamepambwa kwa rangi ya njano.
Ndio. Njano.
Ndio.
Yanga njooni muone show.
Njoni on. Ndio.
Yanga ina jeshi la vita, wazee wa kupiga kichwani.
Sasa hiyo njoni muone show, alafu na kauli yao ya kusema piga kichwani.
Ehe. Ehe.
Bado anapumua.
Leo ndo tunaanza
Ukiunganisha labda ni show ya kupiga kichwani ndio leo.
show ya kupiga kichwani.
Ehe.
Sasa wao makini, wanaweza kupiga kichwani elfu, unajua ukipiga kichwani unaweza ukapiga vibaya ukaua. Na ukiua basi jamhuri itakuwa iko na wewe. Kwa nini umeua?
Bwana.
Ah, kichwani sio sehemu nzuri eh?
Eh.
Sehemu ya kuwa nayo makini.
Yaani kichwani kupiga. Makini sana, vinginevyo utaua.
Sasa kuna huo wakati wa kuanza kufikiria kuhusiana na nimepiga sawa au sio sawa.
Kwa sababu kutoka wametangaza maneno haya yalisemwa, lakini leo ndio leo na
Huo wakati haupo. Leo ndio
Leo ndio leo.
Yanga hawajatengua kauli yao ya kupiga kichwani.
leo.
Sure.
Ndio.
Na habari picha inamuonyesha kocha mkuu wa klabu ya Yanga, jeshi pia la wananchi liko hapa, baadhi ya mastaa wanaonekana, Mzize yuko hapa kwenye habari picha, Pacome yuko hapa pia, anaonekana mshambuliaji wao yuko hapa mpya ambaye leo anaenda kuonyesha show uwanjani, anaonekana hapa Andy Boyeli kwenye habari picha.
Ndio. Andy Boyeli.
Ehe.
Sasa kabla hujaendelea hapo, umemtaja kocha wa klabu ya Yanga.
Ehe.
Hivi huyo mwamba nini yani ni kwamba amekamia show?
Romain Folz.
Nini kinatokea? Sababu hakuna popote ambapo utamuona ametabasamu au kuliona jino lake.
Au kucheka. Na watu wengi wanashtuka kwa nini kocha hatabasamu, hacheki.
Yani kuna shida gani?
Labda leo ikawa ni siku ya kwake kutabasamu ama kucheka.
Leo.
Na naomba niwakumbushe jamani, leo wazeewavicheko watakuwepo pale.
Leo wako uwanjani.
Ehe. Hatari.
Ongeeni yote lakini wazeewavicheko watakuwepo.
Ehe.
Hivi nani unaweza kama unajua wamepewa sehemu ipi ya kuketi?
I don't know.
Nafikiri hadi wafike tutapata utaratibu rasmi.
Bado watatuambia.
Muda bado upo.
Ndio.
Yeah.
Kama sehemu waliopo inaruhusu kujiachia na kucheka ama inaruhusu kukaa kwa ustaarabu.
Ndio.
Lazima iwe bwana.
Ehe.